Licha ya kuishawishi Marekani kupeleka ama kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS, Uingereza bado haijatuma makombora yoyote ya masafa marefu ya Storm Shadow nchini Ukraine kwa miezi kadhaa, na huenda ni kutokana na hifadhi yake ndogo na nia ya kuyatumia kwa ufanisi zaidi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la The Times ambalo limeripoti siku ya leo Jumapili likinukuu vyanzo kadhaa. Kadhalika, gazeti la The Guardian limeripoti mapema mwezi huu kwamba uhusiano wa Ukraine na Uingereza ulizidi kuwa mbaya tangu serikali ya Waziri Mkuu Keir Starmer ya kupitia chama cha Leba kuingia madarakani nchini Uingereza mnamo mwezi Julai. Afisa mmoja wa Ukraine ambaye hakutajwa jina lake aliliambia gazeti hilo kwamba moja ya ishara muhimu zaidi ya mabadiliko hayo ni kukosekana kwa makombora mapya ya Storm Shadow kutumika katika Crimea au maeneo mengine ya Urusi ambayo Kiev inadai kuwa ni yake. Kwa hali ilivyo sasa, Ukraine imezuiwa na waungaji mkono wake kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za magharibi kushambulia Urusi. Vyanzo vya ulinzi vya Uingereza vililiambia gazeti la The Times kwamba huenda msimamo wa chama cha Leba kuhusu suala hilo unatokana na ukweli kwamba hazina za Uingereza zimefikia kiwango ambacho wakuu wa kijeshi hawako tayari kwenda, kwani baadhi ya makombora lazima yawekwe hifadhini ili kulinda ndege za London na maslahi yake. Moscow imeapa majibu mabaya ikiwa Kiev itaingia ndani kabisa ya Urusi. Hii ni moja kati ya sababu iliyotajwa kwamba Uingereza imeogopa juu ya majibu yaliyotolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kusema Moscow itarusha silaha zake za masafa marefu na makombora ya nyuklia katika mataifa ambayo yatairuhusu Ukraine kutumia silaha zake za masafa marefu hadi katika ardhi yake. Moscow itatoa majibu mabaya ikiwa Kiev itaingia ndani kabisa ya Urusi. Hata hivyo, maafisa wengine waliohojiwa na jarida hilo wanaamini kwamba Uingereza ina sitasita kukabidhi Storm Shadow kwa Kiev kabla ya kupokea kibali cha kuzitumia kwa makombora ndani kabisa ya Urusi, kwa kuwa hii inaweza kufanya uwasilishaji kuwa mzuri zaidi. Uingereza na Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo yanamiliki silaha hizo, lakini pia hata Ujerumani inamiliki makombora ya Taurus yenye uwezo wa kufika ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi. Lakini wote hao wamekataa kutuma makombora hayo wakihofia kauli ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza alikataa kutoa maoni yake kuhusu hali ya sasa ya hifadhi hizo, akisisitiza kwamba uungaji mkono wa Uingereza kwa Ukraine ni wa chuma na waziri mkuu amekuwa akiweka wazi kwamba serikali yake itasimama na Ukraine kwa muda mrefu kama inachukua. Hata hivyo, tangu aingie madarakani Bwana Keir Starmer hakutuma silaha wala fedha nchini Ukraine. Ukraine mara nyingi imetumia makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza na Ufaransa kwa mashambulio huko Crimea na Donbas, huku Moscow ikishutumu Kiev kwa kulenga miundombinu ya kiraia, wakati Ukraine imekuwa ikiwauliza wafuasi wake kwa miezi kadhaa kuruhusu makombora na silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na wageni ndani kabisa ya Urusi kabla haijapokea kibali, huku maafisa wa nchi za kimagharibi wakielezea wasiwasi wao kwamba hii inaweza kusababisha kuongezeka kwa mvutano baina ya Urusi na Ukraine, lakini pia baina ya Urusi pamoja na NATO. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameonya kwamba iwapo mataifa magharibi yatabadilisha sera yake kuhusu makombora ya masafa marefu, hii itabadilisha hali halisi ya mzozo na itakuwa sawa na ushiriki wa moja kwa moja wa NATO katika mzozo huo, na hivyo vita hivyo vitakuwa baina ya NATO pamoja na Urusi, na kwamba Urusi itashambulia taifa lolote la NATO ambalo litajihusisha moja kwa moja na kusaidia Ukraine kurusha makombora yake ndani kabisa mwa Urusi. Hata hivyo, amesema kwamba vita hivi vitaihusisha NATO moja kwa moja, kwani Urusi itakuwa tayari kushambulia taifa la NATO, na kutokana na sheria za NATO ni kwamba nchi moja ikishambuliwa, basi wote waliobaki watashiriki katika mapambano dhidi ya taifa hilo. Na ndicho alichokieleza Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba nchi hasa Marekani pamoja na Uingereza ikiwa zitatuma silaha hizo za masafa marefu, ni wazi Urusi itaingia vitani na NATO na wala haitojali. Basi nawe mtazamaji, unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein.